Na ule mtu mzuri Mungu atamgeuza mbaya. Kwa hivyo tuwe na nia mzuri ya kubadilika na Mwenyezi Mungu hatatupatia watu wazuri. Jumatatu, siku tukufu aliozaliwa mtukufu, mtume wako mtukufu.
Tunashukuru serikali ya kitaifa, serikali ya kaunti kupitia kwa idara ya elimu, kwa sababu sasa Kenya imeanza kujitayarisha kufungua sekta ya elimu. Tunajua hivi tukiwa hapa kuna kongamano kubwa katika nchi yetu ya Kenya ya kuangalia ni vipi watoto wetu baada ya hii janga ya corona watarudi mashule. Na sisi tumekuja hapa ili kusaidiana na wadau na vile mipango ya serikali ya kufungua shule. Ndio maana sisi katika Kibwezi Empowerment Foundation leo tumejenga dormitory, bweni hapa Kibwezi Township, ndio Mheshimiwa Rais akitangaza shule zifunguliwe ikuwe ni part of the preparations to open our schools. Tunatarajia kwamba kwa sababu maneno ya elimu vile wananchi wamesema sio ya mtu mmoja, haiwezi kuachiwa serikali, haiwezi kuachiwa walimu, haiwezi kuachiwa wazazi peke yao. Lazima sisi wote tushikane ndio tuweze kusaidia nchi yetu leo na kesho na kesho kutwa. Pili, tunazidi kukumbusha serikali ya kitaifa kwamba tulifurahia barabara ya kutoka Kibwezi kwenda Kitui. Tumeongea na watu wa National Land Commission, tumeongea na watu wa Kenha, na tunazidi kukumbusha kwamba kuna watu wetu wengi kutoka hapa Kibwezi kwenda mpaka Kitui ambao mashamba yao walipeana kujenga barabara na bado hawajalipwa fidia na hayo mashamba. Lazima tuseme kwamba watu wetu wana haki, vile mnalipa wale wengine, tafadhali harakisheni watu wetu walipwe fedha zao ili hali waweze kujimudu, hasa kwa sababu ya kukosa hela wakati huu wa corona. Hiyo imetosha, haitoshi jameni? Hiyo si mtaangalia kwa TV?
Kwa majina anaitwa Zainab Hamisi. Mimi ni mzazi wa Kibwezi Township Primary School. Tumefurahi sana kwa huu mradi tumepata leo wa kupata dormitory ya watoto 200. Kitambo tulikuwa tumejaribu mpaka kufanya harambee, lakini ikawa imeshindikana, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu leo tumepata mhifadhi, ametupeleka mahali pakubwa, mahali tulikuwa hatutegemei kufika. Itatusaidia sana manake kuna wazazi wanaleta watoto boarding, inakuwa saa zingine watoto wamebanana bedroom, lakini dormitory, lakini kwa saizi kwa msaada wa wakili Mwengi Mutuse tumepata dormitory inaweza kubeba watoto 200. Kwa hilo tunashukuru sana. Tumeshukuru sana kwa dormitory, manake watoto wengi tutaleta boarding waache kutangatanga mitaani. Manake watoto wengi wakitoka shule inakuwa company zinawaharibu. So tumefurahi sana, watoto tutawaleta boarding, watakuwa wako chini ya shule. Tunashukuru sana.
Kwa majina naitwa Emily Ndunge, mimi ni mzazi wa Kibwezi Township Primary School. Siku ya leo tuko na furaha kwa kufunguliwa dom. Dom na wakili Mwengi Mutuse ametuprovidea dom yetu, na like January tutakuwa tukirudi shule watoto, congestion hiyo ya watoto kuwa shuleni tutakuwa tumereduce kujazana kwa watoto for one juu ya corona. Tutakuwa at least tunafurahi kujua ametupunguzia the congestion ya watoto kuwa tutakuwa a good space na wanafunzi wetu. Secondly, tunamthank kwa sababu in our school will accommodate more students na tuta interview a lot of students in our school, so at least in our zone Kibwezi Township at least itakuwa na wanafunzi wengi.